Jinsi ya kufanya mind reprogramming ili kuamini kitu tofauti na ambacho unakiamini sasa, ni lazima usikie kitu tofauti na kile ambacho uliwahi kukisikia kabla ya hapo. Kanuni ya kuamini na kujiamini inasema, kadri unavyosikia kitu fulani kuhusu maisha yako, basi imani na kujiamini kwako juu ya jambo hilo huwa inaongezeka zaidi. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kwa kuona. Hivyo njia nzuri ya kushinda hali ya kutokujiamini ambako kumetokana na maneno ya watu waliowahi kuyasema katika maisha yako ni kusikia kitu kilicho kinyume chake. Kama walisema huwezi, mara nyingine na wewe ukaamini na ukaishi hivyo kwamba huwezi. Sasa unatakiwa kusikia neno au maneno mengine mara nyingi hadi ishinde yale maneno ambayo yaliwahi kuwapo kwanza. Ndio maana ni muhimu sana uweze kusoma zaidi vitabu vinavyokutia hamasa ya mafanikio au kusikiliza watu wanaokujengea uwezo wa kujiamini na uambatane nao pia, au uweze kujifunza upate maarifa mbalimbali ya kutosha. Kama umegundua kuwa kujiamini kwako katika eneo fulani ni kidogo, basi unatakiwa kila siku jifunze maarifa sana ambayo yatakujenga kujiamini katika hilo eneo. Ukisikiliza mafundisho haya ambayo ninatoa kila siku, utapata uwezo mkubwa sana na imani kubwa sana juu yako na malengo ulionayo pamoja na fikra ambazo uko nazo sasa. Njia nyingine ni kufanya kitu kinachoitwa self talk, yaani kujiambia wewe mwenyewe maneno, kujiambia maneno fulani ya kukutia moyo. Mfano, mimi sio wa kushindwa, mimi ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu, hakika sikuja duniani kwa kupoteza muda, kuna kusudi ambalo natakiwa kulifanya, na maneno mengine mengi ambayo yatakutia moyo. Maneno unayotamka huwa yanaathiri ubongo wako na jinsi unavyojiona. Maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio maana ukianza tu kusema mimi siwezi hesabu, hata mtihani ukija ambao ni rahisi kiasi gani, wewe lazima tutafeli. Na nguvu kazi katika kuinvesti kwa hilo somo zitapungua. Hivyo maneno yako huwa yanaathiri matokeo ya maisha yako. Ukijiambia positively utabadilika positively. Ukijiambia maneno na kuyakubali negatively, hakika pia mtazamo wako, fikra zako na kuishi kwako na matokeo yake yote yatakuwa negative. Hivyo kulingana na eneo ambalo unataka kujenga uwezo wa kujiamini, kila wakati pata muda na ujiambie maneno. Hivi ndivyo hata mabondia maarufu huwa wanafanya. Ni lazima uwe na muda wa kujitamkia maneno ya namna unavyotaka kuwa. Kumbuka kuwa unapotamka maneno hayo, usitamke kwa kutumia wakati ujao. Tamka kama vile tayari imeshakuwa. Usiseme nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Sema mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Sema mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana katika ulimwengu huu. Siku zote kumbuka kuwa unaposema kama jambo limekwisha tokea, ubongo wako umefundishwa kuichukua kauli hiyo kuwa kama amri na kuanza kuifanyia kazi. Ubongo utaanza kufanya kazi immediately.
Nitakuja nifundishe somo la mechanism ya ubongo unavyofanya kazi immediately baada ya wewe kujiambia maneno. Hiyo video utaitafuta. Hebu leo fikiria ni maneno gani ambayo yalishawahi kutamkwa katika maisha yako na ameshakufanya hadi leo ukose kujiamini. Je, unapanga kuanza kusoma vitabu gani? Umepanga kuanza kufuatilia mafundisho gani ya kukujenga kifikra? Umeshawahi kufikiria kutafuta maarifa zaidi ili uimarike, usiyumbishwe yumbishwe na watu? Ama kusikiliza watu gani katika eneo hilo ili ujenge kujiamini tena? Pata muda kidogo na andika sentensi ambazo utakuwa unajiambia kila siku ili kujenga kujiamini kwako katika maneno hayo. Wakati mwingine unaweza kuamini kuandika maneno hayo chumbani kwako, kwenye simu yako, kwenye notebook, kama screen saver na kadhalika. Hata kama ni lock unaitoa, unaandika kama ni namna ya kutoa lock. Kuna rafiki yangu huwa anapenda sana kujiambia maneno, anapenda sana kutumia neno life is very simple. Mara ya kwanza nilikuwaga simuelewi kabisa. Yaani mpaka na kwenye password ameweka life is very simple. Ili mradi kila wakati uwe unayasoma tu, fanya hivyo hata kama ni kimya kimya, ila ubongo wako utayafanyia kazi immediately. Sababu ya pili ambayo wafanya watu wasijiamini ni kwa sababu huko nyuma waliwahi kufeli, jambo ambalo liliwahi kuwaumiza na kuwajengea kujiona kuwa hawawezi. Ubongo wako una utaratibu wa kawaida wa kurekodi kila tukio muhimu katika kumbukumbu zako zote, liwe baya au zuri, ubongo wako unafanya kazi ya kurekodi. Lakini jambo la kuzingatia ni kwamba kunapokuwa na matukio muhimu ya kupitiliza, mabaya au mazuri, basi ubongo wako utakuwa na kumbukumbu nzuri zaidi, na kila ambapo utataka kufanya jambo fulani, basi ile kumbukumbu itakurudia. Ndiyo maana mtoto akiungua mara moja, kama alishika kikombe chenye maji ya moto au aliwahi kuungua kala moto, hata ukibadilisha pale pale ukaweka maji ya baridi au ukampa kaa ambalo lina rangi kama ya moto, ataogopa kukishika kile kitu. Kwa nini? Kwa sababu ubongo ulirekodi na anatakiwa kukaa mbali na kikombe chochote kile ili asije akadhurika tena. Watu wengi sana wameshindwa kujiamini tena katika maisha yao kwa sababu walishawahi kufeli ama kujaribu jambo fulani na halikwenda kama vile ambavyo walikuwa wanataka. Matokeo yake, kila wanapotaka kujaribu kufanya jambo hilo tena, basi wanajikuta kumbukumbu inawarudia na wanakosa ujasiri wa kuendelea mbele. Ndiyo maana watu ambao walishawahi kuumizwa kwenye mahusiano wao wanafikiria kila mtu anataka kuwaumiza, na ni vigumu kujiamini kuwa wanaweza kuwa na mahusiano mazuri tena. Kuna watu ambao kwa sababu walishawahi kufeli katika biashara fulani au katika masomo au katika kitu chochote kile ambacho waliwahi kukifanya, hadi leo hawataki kabisa kujiingiza katika kile kitu ambacho waliwahi kukifanya nyuma. Wanaogopa hasara, wanaogopa tukio tena kujirudia. Kuna watu walishawahi kulima na wakawekeza nguvu na pesa nyingi sana kupata hasara kubwa, basi hadi leo hawataki tena kulima kwa sababu wanaogopa jambo hilo kujirudia. Wakisikia pia mtu mwingine anataka kulima, huwa wanamuonya asijaribu kabisa, kwani atafeli kama wao. Jambo nalotakiwa kujua ni kwamba Kwa kila kitu ambacho uliwahi kufeli huko nyuma, huwa kuna sababu iliyopelekea kufeli kwako. Unachotakiwa kufanya ni kujua sababu iliyokufanya kufeli na kuchukua hatua inayotakiwa ili uweze kurekebisha. Usikubali kuamini kuwa wewe ni mtu ambaye huwezi chochote kwa sababu tu uliwahi kufeli huko nyuma. Usikubali kuamini huwezi kuinuka tena eti kwa sababu uliwahi kufeli huko nyuma. Jiamini. Kuwa ukijipangia vizuri, jipangie mambo mazuri, utaweza kufanikisha lengo lako. Train your mind. Rekebisha ufikiri wako, rekebisha mtazamo wako, jiambie maneno. Sasa ninataka uandike comment hapo chini, jiambie maneno, jiambie maneno, sema mimi ni mtu mkubwa sana, mimi sitafeli, mimi ni mshindi. Jiambie maneno yoyote, hata kama unaelekea kwenye hatima yako, jiambie, andika comment hapo nami nitakujibu. Tuendelee kujifunza.